Wake. Ndio tunaambiwa kipawa uko nayo ifanyise kazi, hata kama ukiwa unanenewa ama nini, wewe unasema mimi nitakufa na Mungu wangu. Rutu, story ya Rutu vile tunaangalia, yeye alisema lazima ataokota masaso nyuma ya wavunaji. Yeye ndio maana kibali ikaonekana juu yake. Rutu aliokota hii masaso mpaka dakika ya mwisho, na kibali ikawa machoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wapendwa, tunaambiwa fanyisa vipawa kazi. Hii ni kipawa moja. Hata mimi ukiniambia ati niende kwa shamba, watu wanavuna na mimi nini, nikiokota chakula yenye imebaki sitawezana. Hii ni kipawa ingine. Ndio tunaambiwa tuko na vipawa tofauti, tuko na vipawa mingi. Tusifanyise kazi, tusifanyise kazi. Naye Mungu hata majaribu ikija, Mungu anaona huyu ni mtumishi wangu, ananifanyia kazi. Haijalishi utanenwa aje, haijalishi utaongewa aje. Naye wakati mitego mwovu Saitani anakuwekea, Mungu anasema huyu ni mtumishi wangu, hata kuacha, anakupigania. Kutoka vile nimekuambia kutoka nyuma, vile tumesoma katika kitabu ya Isaya 41, Mungu anasema watu wake hawaachangi. Hata wakati ukiwa umefika mwisho, tumeambiwa na maandiko, Mungu anasikanga watu wake na mkono wa kulia. Haijalishi ni mapito gani unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, itafika wakati hata umewekewa mtego, ndio ninawaambia, ukiwa umejisikia hakuna mambo yenye itakutingiza. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwaka wacha niwaambie, labda kuna mambo yenye ulikuwa umepanga haikufikiana, na kuna mambo yenye ulikuwa unapitia. Naye ambia Mungu kuna nafasi sasa, tunaenda kuingia next year. Hii mwaka ni kumaliza, tunaenda kumaliza. Wewe omba Mungu, ambia Mungu mipango yako yote ya next year. Next year Mungu ataandamana na wewe. Vile utamwambia hivyo ndio mtaendelea na Mungu, kuandamana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, sasa yeye amepita hii mwaka. Mipango yako kama ikufaulu, wewe sasa uko na nafasi kuanzia saa hii anza kuambia Mungu mipango yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu achangi watu wake. Mungu anapigania walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tuende katika kitabu ya Psalms 140. Na Mungu atawabariki. He Bwana, uniokee na mtu mbaya, unifaidi na mtu wa ujeuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa ni wakati mtu mbaya ni nani? Ni marafiki. Marafiki wenye unatembea nao, inafaa uchunguze ni marafiki gani unatembea na wao, ni wa aina gani, ni type gani. Hata mwenye mko naye unasema ni rafiki. Rafiki yako ndiye adui, ndiye anakuchimbia simo. Kaa ukiomba, ukiambia Mungu, Mungu usiniache. Kuna wakati utapata marafiki wamesikana mkono, wanataka kukumaliza. Ama mwenye mnakuja mnakaa na yeye, for example mnakuja mnakaa na yeye kiti moja, amekupangia mambo mbaya na ujui. Ukiwa wewe Mkristo mzuri, piga magoti, lilia Mungu, mwambie Mungu akuondolee hao marafiki wote. Naye Mungu ukimwambia hivyo anakupigania. Hata wakikupangia, naye Mungu anaondoa mabaya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaambiwa hao marafiki utawajuaje kama uombi? Tuko na marafiki. Mtu unasema uko na marafiki, lakini sasa wewe unasema ni rafiki yako. Kikulacho kinguoni mwako, mwenye anakukula mkono yeye, utajuaje kama wewe si muombaji? Ndio tunaambiwa tunakuwa kila kitu tunaomba. Unaambia Mungu, huyu ni rafiki yangu. Unaingia kwa maombi, unamchunguza, unajua ni rafiki mgani. Si wote marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukue kila kitu chenye, kama ukiwa na marafiki, taka kuchunguza ni rafiki gani unakaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na unaomba, unalilia Mungu, nataka kujua huyu rafiki, niondolee wote. Na unaitisa marafiki wa Mungu. Na ukitisa marafiki wa Mungu, Mungu na yeye atangi anakupeanga. Bwana Yesu asifiwe. Nini tu waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondokeza vita. Bwana Yesu asifiwe. Hao marafiki ndio tunaendelea kuambiwa wenye hawakutakii mazuri. Wewe unasema ni marafiki, kumbe si marafiki. Mkiwa Marafiki wako, lakini ukiondoka ujui ni nini wanakupangia. Labda wamekupangia wanataka kukumaliza. Ndio tunaambiwa wacha tukue intercessor, waombaji wa Mungu. Hata wakati wamekaa chini kikao, wakipanga vile wanataka kukumaliza wewe na familia yako, ama wengine utapata ni marafiki, mnasoma na wao hapa kanisani, unasema ni marafiki, mnafanya kazi ya Mungu na wao, lakini hao marafiki hujui ni nini wamekupangia. Wakati wamekaa chini wanasema wanataka kukung'oa katika hiyo kiti yenye unakaa, na ukiwa mwombaji na Mungu anakunenea na kuambia kaa rada, kuna wenye wanataka kukung'oa kwa hiyo kiti yenye unakaa. Ama for example, kuna kazi yenye unafanyia Mungu na kuna wenye hawafurahi. Wacha nikuambie chenye kiko ndani yako. Ndio maana maadui wanang'ang'ana ndio usifikiane na baraka yako iko mbele. Utajua aje? Ni wakati unaomba. Hawa marafiki wabaya wanapanga mambo mabaya kwako, utawajua aje? Ni wakati unaingia kwa maombi. Usiseme tumeokoka, lakini ndani ya mtu ujue ni nini amekupangia. Ndio tumeambiwa wenye wanakupangia vita ni hao maadui. Utawajua aje kama wewe si muombaji? Si lazima uombe, ulilie Mungu, umwambie hawa marafiki, hata wakati wamekupangia mabaya, naye Mungu anasema huyu ni mtumishi wangu, huyu anakuja katika chachi mapema, anafanya kazi, huyu anaeneza injili katika kijiji, na ile mipango yote wamekupangia wanataka kukumaliza, naye Mungu anawarudishia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukue wapendwa waombaji. Ukiwa unaomba, naye Mungu hawezi kuacha, anakujulisha mipango yote yenye hao marafiki mabaya au maadui wamekupangia. Bwana Yesu asifiwe. Wamenoa ndimi zao kama nyoka sumu ya fira nchi ya midomo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno yenye wanatoa ndani yao, ujui au marafiki wamekupangia nini. Hata wataweza kuwekelea neno, utajitoa aje? Utajitoa aje kama wewe si muombaji? Utajipigania? Si lazima uombe Mungu akupiganie. Ndio tunaambiwa wakati umefika mwisho, Mungu ndiye ndio tuliambiwa katika kitabu ya Isaya 41, tukaambiwa tusiogope, Mungu atatusika hata kukiwa na machangamoto mingi aje. Kama marafiki wakati wamenoa ndimi zao wanakuwekelea mambo, utajitoa aje? Mungu wako, Mungu ndiye anasikanga watu wake na mkono wake wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatangi watu wake. Mungu tuliambiwa anasikanga watu wake na mkono wake wa kulia. Hata wanene aje, hata wakuwekea maneno aje, wewe acha kujipigania. Achia aliyekufa msalabani kwa minajili ya dhambi zetu. Ndio tumefika siku ya leo tukisema yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa msalabani akamwaga damu kwa minajili ya sisi. Sisi hatujamwaga damu. Sisi hatujamwaga damu, lakini yeye alimwaga damu kwa minajili ya dhambi zetu. Ndio siku ya leo tumefika siku ya leo, si jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya huyu Mwenyezi Mungu mwenye anakupigania hata hao maadui wakiongea, wakitoa maneno kwa midomo yao ikiwa kama imewaka kama nini hiyo tumeambiwa, naye Mungu anakusika na mkono wake, anasema huyu ni mtumishi wangu, sitamwacha. Kupitia kazi yenye ananifanyia sitamwacha, naye anakuondolea aibu yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hawa tunaambiwa wale marafiki, tunaambiwa hao ndio wale maadui hawakutakii mema. Usifikiri vile unakutanga hapa ni watu wote wanafurahia, hata wenye tunashiriki na wao si wote wenye wanakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunaambiwa hata wakikaa chini kikao, wakipanga, wakichora vile watakumaliza, ndio kazi ya Mungu isiendelee, naye Mungu anakusika na mkono wake wa kulia. Hata wakitaka kukutoa uchi, naye Mungu anasema lazima utapitia mambo ingine. Wacha tuache kusema ni saitani. Mambo ingine kuna wakati Mungu analeta hiyo mambo ndio ujue ni Mungu, upatane na hiyo aibu, ndio Mungu akuondolee aibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitaka kujitoa utaweza, lazima aibu itakupata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaambiwa tukaa rada, tujisikie. Next saa hii, kuanzia saa hii tunaenda kuenda kuvuka mwaka. Tujisikie, tuachane na maadui, tuachane na marafiki kama hawa. Tujisikie, tuombe Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Sauti tunakuanga na sauti mbili. Kuna Sikiliza ni gani utafuata. Sauti ya kwanza ni ya Mungu, sauti ya pili ni ya Shetani. Wewe kama Mkristo utafuata gani? Si utafuata ya Mungu? Unakaa ukiwa umejisikia kila wakati. Shetani ako mbioni kwa Wakristo. Shetani hajalala, sisi Wakristo ndio tumelala. Nitawaachia hapo na Mungu awabariki.